Practice in 2019. Narok County leads in the prevalence of young pregnancies and the archaic practice that remains rampant in the area.
Naanza vita kabisa, hatutakubali wasichana wetu maisha yao yaharibiwe namna hii, na ndiposa tumesema kwamba ikifika January shule zikifunguliwa, tunajua all secondary schools ziko na matrons, lazima watoto wetu wataangaliwa ni gani wako na mimba. Maana mara nyingi unakaa wazazi wanajua mtoto wako na mimba ikiwa na miezi 7. Wewe ni mama aina gani? Huwezi jua mtoto wako akiwa na mimba mpaka miezi 7.
Hata kama utaangalia wasichana, utachungulia wasichana, tafadhali wachana na watoto walemavu. They have already been victimized, they have been marginalized, they have been stigmatized. We cannot afford any further stigmatization of children with disability. Kwa hivyo hata kama utaangalia wale wengine, hebu achana na watoto walemavu. Hiyo sasa ni live wire, hiyo ni wire ya stima. In fact hiyo ni transformer unajaribu kuiguza ukijaribu kukaribia hapo, kwa sababu mimi ndio nasimamia watoto walemavu.
Pia watoto wenye hawajafanyiwa wasifanyiwe, wenye wamefanyiwa ikwame hapo, juu watoto wanaogopa kurudi mashule, wenye wamesama nyumbani wanaogopa kurudi shule sababu waliambiwa watashikwa.
So these laws are there in books, but hakuna mtu ana implement these laws, because at least our communities needed to understand that these laws are there, na wakifanya hivi, consequences ya kufanya hivyo ni hii.
Well, let's now cross over to Riruta Satellite, where a section of top Jubilee leaders are currently speaking. Let's listen in.